Kampeni hii ya Tuwajibike tunasisitiza kodi ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo ukiuza utoe risiti, lakini pia ukinunua bidhaa uweze kudai risiti, na risiti iwe halali yenye maelezo sahihi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mwanza imezindua rasmi kampeni ya Tuwajibike inayolenga kuwahamasisha walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhusu wajibu wao wa kutoa na kudai risiti sahihi za EFD. Na hapa meneja wa Mamlaka ya Mapato mkoa wa Mwanza Ernest Dundee anabainisha mambo TRA waliokusudia kufanya katika kampeni hii iliyoanza rasmi Septemba 15.
Katika kampeni hii tutafanya mambo yafuatayo. Moja, tutaendelea kuwakumbusha na kuwasisitiza wauzaji wa bidhaa na watoa huduma wote kuwajibika kwa kutoa risiti halali za EFD kila wanapouza bidhaa au huduma. Lakini pia tutaendelea kuwakumbusha na kuwahamasisha wanunuzi wote wa bidhaa na huduma mbalimbali kuwajibika kudai risiti halali za EFD pamoja na kuzikagua ili kubaini kama zina thamani halisi ya kiasi cha fedha alicholipa. Tunajua kwamba kwa mfanyabiashara risiti ni mwanzo wa kuwa na kumbukumbu na taarifa sahihi za shughuli za biashara anazofanya. Lakini pia kwa mnunuzi kuwa na risiti halali yenye maelezo na thamani sahihi ya bidhaa na huduma ulizonunua inakupa uhalali wa kumiliki bidhaa hizo. Kwa hiyo tutaendelea pia kufuatilia utoaji wa risiti halali za EFD maeneo mbalimbali ya biashara, lakini pamoja na kuchukua hatua kwa wauzaji wasiofuata sheria katika utoaji wa risiti halali za EFD. Hii ni pamoja na kuwachukulia hatua za kisheria wafanyabiashara wanaotumia risiti moja wakati wa kusafirisha mizigo pamoja na kuuza risiti pasipokuwa na manunuzi yoyote. Wapo watu wanauza risiti lakini bila kuuza bidhaa. Sasa hao pia tutaendelea kuwafuatilia na kuwabaini.
Sambamba na hilo, Dundee ametoa rai kwa wananchi kuhakikisha wanachukua risiti sahihi, kwani kutokuzingatia hivyo ni kosa kisheria.
Hivyo basi nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kuhakikisha kabla hujatoka eneo la biashara au sehemu yoyote ya mauzo umepewa risiti sahihi kwa bidhaa au huduma ulionunua ili kuepusha usumbufu wakati wa zoezi hili la ukaguzi. Tutaendelea kuchukua hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kutoza faini kwa wauzaji na wanunuzi pale ambapo itakuwa ni lazima na mtu amekiuka sheria halali inayosimamia utoaji wa risiti za EFD. Kwa hiyo katika kampeni hii tunasisitiza, katika kampeni hii ya Tuwajibike tunasisitiza kodi ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo ukiuza utoe risiti, lakini pia ukinunua bidhaa uweze kudai risiti.
Katika hatua nyingine, meneja wa TRA mkoa wa Mwanza ameshiriki zoezi la kutoa elimu kwa wafanyabiashara na wananchi juu ya umuhimu wa matumizi ya risiti sahihi za EFD.
Kutoka pale ukijisahau wakudai risiti. Sasa sija akakudai mtu risiti, unasema oh, hiki imekuwa hiki imekuwa hiki. Hapana, mpe mteja risiti kwa sababu ni haki yake. Na unapotoa risiti tayari unaweka kumbukumbu za biashara yako. Hata unapoenda kwenye makadirio ya kodi utapata kodi halali, si ndio? Iliyo sahihi. Sawa jamani? Haya, tutakuwa tunapita na kuangalia tunatekeleza sheria hiyo. Msikose mkaacha kutoa nini? Risiti. Karatasi yetu imeandikwaje?
Tuwajibike kodi yetu maendeleo yetu.
Ehe, tuwajibike kodi yetu maendeleo yetu. Si wote tunataka maendeleo?
Haya, tuwajibike. Asanteni sana eh.
Nao wafanyabiashara wamefafanua jinsi walivyopokea kampeni hii na kueleza umuhimu wa kuzingatia matumizi sahihi ya mashine za EFD.
Sisi wafanyabiashara tunapata faida tunapokuwa tunatoa risiti, hasa wakati wa kukadiriwa makadirio inakuwa ni rahisi. Pia mpangilio mzima wa mauzo unakuwa unauona hata kama uandiki kwenye kitabu inakuwa.
Nauza duka la urembo. Tukiuza tunatoa risiti na tunakumbusha mteja kuchukua risiti. Kutoa risiti inatusaidia kuhifadhi kumbukumbu. Hata tukisahau kuandika tunakuwa bado tuna kumbukumbu. Nimefurahia kulingana na hiyo kampeni kwa sababu itakuwa inawafanya watu wengi kuwakumbusha kwamba wakiwa wananunua kitu wawe wanadai risiti kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Kampeni hii ya Tuwajibike iliyopambwa na kauli mbiu isemayo kodi yetu maendeleo yetu, ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti, imeanza rasmi kwa watumishi wa Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Mwanza kupita kukagua kama kila mnunuzi amepewa risiti halali. Mimi ni William Kasanga na hii ni News Update Media.